Kambi ngumu.
Bana, kumekuwa na malalamiko sana upande wa Tony Rashid. Hii imekuwaje? Imechukua hatua gani?
Mimi nakumbuka wakati mechi inaendelea pale, mimi niliona wale jamaa kuna dawa walikuwa wanachanganya mle katika mafuta ambayo walikuwa wanayatumia. Mimi nikalalamika mara ya kwanza, kama unakumbuka inspector wa mchezo alikwenda kwa wale jamaa, akaenda akawaambia msichanganye, akaona. Halafu akarudi tukaendelea tena kucheza. La cha ajabu, ya mechi imeachwa hadi ikawa inaendelea, wakati pale mkishakuta hali ipo vile. Mimi nakumbuka nje wakati mko mnacheza mikanda kule kuna anaka inspector kwa mikanda ile chama chake na huko anaka inspector. Yule inspector anakuwa anaangalia maji mnayomnywesha bondia, mafuta mnayotumia na kila kitu. Ila kama nakumbuka nililalamika, wakaenda kule kwenda kukagua, alafu baadaye wakaacha. Wale jamaa walikuwa na dawa, alafu walikuwa wanaibana kwenye socks za chini ya miguu. Walikuwa wanaitoa wanaichanganya wanairudisha, ndio kilichotokea.
Kuna picha zozote ama ushahidi wowote ambao mmepata?
Zipo
Na mmechukua hatua gani sasa?
tayari zishachukuliwa glavu pamoja na taulo ambao walikuwa wanalitumia, limekwenda leba. Kwa limeenda laboratory, yani maabara, limeenda kuchekiwa. Kwa hiyo nadhani kesho litatoa majibu kwenye saa mbili mbili.
Na baada ya majibu ni kitu gani mnategemea kitatokea?
Pale ikishajulikana kwamba kulikuwa kunatumia dawa, basi ubingwa utakuwa sio wake, ataurudisha. Na yeye atakuwa amepigwa.
Tumeona Mwakinyo kabadilika sana. Hebu tuzungumze hii. Amekuwa na spidi kubwa tofauti na game zingine zilizopita, alikuwa anajilinda. Nini kimetokea?
Mazoezi tu, mazoezi, usikivu kutoka kwa walimu kama sisi. Tunaishi naye vizuri, ni mazoezi tu, na ndio maana umeona hata Tony kacheza vizuri sana ile mechi. Ndio maana jamaa muda wote alikuwa anamkimbia tu, muda wote anamkimbia. Ila kwa sababu yule alikuwa anaboostiwa, yani yule alikuwa anaboostiwa, kuna dawa watu wanajiboost ambao kwenye michezo haziruhusiwi, ndio yule bwana alikuwa anaitumia, ndio maana umeona kaweza kusurvive mpaka zile raundi za mwisho. Lakini kama unaona hadi ile raundi ya 12 ilikuwa tayari Tony anaongoza kwa kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo kama atanyang'anywa ubingwa ina maana atarudishiwa Tony au pambano itabidi ipigwe tena?
Anarudishiwa Tony, ya anakuwa undisqualified. Yani hakutimiza vigezo vya kuwa bingwa. Yeah.
Taarifa tutegemee itatoka kwa nani sasa?
Kwa daktari ambaye alikuwa inspector wa hapa, Dr. Adija, yule ndo atatoa taarifa kwa sababu ameondoka na zile glove, amechukua na lile taulo aliyokuwa analitumia jamaa wamelipeleka maabara.
Asante.
Asante sana.
Mwalimu, na swali moja nikuulize, labda Mwakinyo tumemuona hapa karibuni mechi nyingi anazicheza akiwa nyumbani, labda kama mwalimu tutegemee kuona mechi ambazo zitakuwa zinatoka sasa nje ya hapa, maana aliwahi kucheza mechi za hapa akashinda huko nje, nje ya hapa akashinda. Sasa hivi tumeona mechi nyingi zinachezewa hapa Tanzania, tutegemee tena mapambano yajayo labda Mwakinyo atatoka nje kama ilivyokuwa awali?
Atacheza. Atacheza mengi tu, atacheza, tunaangalia tu ofa. Ikija kazi nzuri ambapo sisi tunaangalia tunataka mileage gani. Kwa hiyo atacheza tu, tutaangalia tuna mtu tunaicheza naye ana faida, kwa sababu sisi kama Amoma Boxing Promotion na Mwakinyo Pros sisi tunaendeleza mabondia. Ndio maana hata mmeona hapa tumeleta mabondia, sio wale wa nani nani, yani mabondia kweli wazuri ambao wanapigana. Ndio maana nadhani mmeona mambo hayo yameenda. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri na kila kitu kitaenda sawa na atacheza kama mnavyotaka nyinyi. Ikija ofa ya nje ambayo itakuwa nzuri tutacheza, ya ndani pia tutacheza. Yeah.
Kama kawa kazi kazi.
Niambie. Bana, wewe unasimamia nani? Tony Rashid?
Mimi Tony Rashid Aba team.
Aba team. Aba team. Bana, niambie. Imekuwaje pambano limeenda ndivyo sivyo?
Malalamishi yamekuja sana kwenye kona ya mpinzani Bongani kwamba kuna vitu walikuwa wanatumia. Mimi nilikuwa kwenye kona ya Tony, wamekuja watu zaidi ya 8 wanatuelekeza kwenye kona kwamba angalieni kwenye ile kona kuna vitu vinafanyika. Sema viongozi tukawafikisha taarifa kwa viongozi, wakaenda kuangalia. Jamaa walikopo wana technique. Haraka haraka huwezi kugundua alikuwa anakifanya kitu gani, kwa sababu mkononi wanapaka mafuta, hapo hapo wana cotton bags. Wanashika cotton bags wanakuwa wanazichezesha. Sasa hatuelewi zile cotton bags zilikuwa zinapakwa nini. Alafu most of time walikuwa wanapaka sana mafuta kwenye kona ambayo hawayatumii. Kila muda wanachukua mafuta wanayapaka afu hawayatumii.
Wanapaka kwenye kona unamaanisha nini?
Kwenye ile engo ambayo wao walikuwa wamesimama, ni engo ya Bongani. Walikuwa wanapaka mafuta ambayo hawayatumii tu, yani hatuoni wakiyatumia. Unajua mtu bondia anapokuja kwenye kona anakuwa anapakwa mafuta ili aweze kuteleza. Sasa mtu anachukua mafuta afu atuone anavyoyafanyia kazi, tunakuwa tunashindwa kuelewa. Pia zile cotton bags walikuwa wanazichezesha muda mwingi kama kuna kitu anakisugua kwenye cotton bags. Sasa tunashindwa kuelewa. Watu wengi wa kwenye waliokuwepo karibu walikuwa wanatuma message, tumepokea vikaratasi vingi kwamba tuangalie ile kona kuna vitu vinafanyika.
Cotton buds ni nini? Hebu eleza kidogo.
Vile vipamba wanavyotumia masikioni. Yeah, kwa Kiswahili sijui yani.
Zile pamba za kusafisha masikio.
Yeah.
Sasa zile zinaruhusiwa kwenye michezo hii?
Zile zinaruhusiwa kwa sababu bondia anapopata cutting sometimes unatumia ile ili pasitumike pakubwa sana, unaweka kile cotton bag sehemu kuifinya ile damu isitoke.
Sasa inakuwaje cotton buds zinahusika na matumizi ya dawa hizi?
Of course walivyokuwa wanazizungusha wameshika cotton buds nyingi mkononi, ushaelewa eh? Alafu muda mwingi wanazichezea zile cotton buds, ni kitu ambacho tumeshindwa ndio maana tumeshindwa kusema kwamba direct wamefanya kitu fulani, lakini wamechukuliwa gloves, wamechukuliwa taulo, wanasema wamechukua vipimo, wanataka kwenda kuvifanyia. Basi tusubiri majibu kutoka kwa daktari, itakuwa vyema zaidi.
Kuna namna yoyote mabondia wao wanatumia dawa ili kuongeza nguvu kwenye mapambano haya?
Yeah.
Kwa namna gani?
Matumia vipo nguvu, vidonge, zipo dawa za kienyeji kienyeji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi majibu ya daktari ndo atatujibu zaidi.
Ukitazama Bongani alikuwa amezidiwa na Tony au ni kuna mbinu tu kazidiwa?
Bongani amepigwa raundi zote 11. Ushaona eh? Ukiangalia Bongani amepasuka, Tony hajapasuka. Bongani alikuwa anazunguka muda mrefu, ushaelewa? Kwa hiyo nashindwa kuelewa kilichokuja kufanyika mwishoni. Sasa hapo ni maajabu.
Mmekataa V8 na tumeona leo pambano lenye hadhi kubwa sana. Kwa nini?
Sisi tunatafuta fursa ya kufanya zaidi na zaidi, so tunataka tufanye bora zaidi ya tulivyofanya na tutafanya zaidi. Na soon tutawapa breaking news ya maana yani.
Mwakinyo ameimarika sana, na kama nyinyi kampuni ambayo mnamsimamia mmefanya kitu gani kikubwa? Kwa sababu mashabiki wa Tanzania walikuwa wanalalamika kwenye mapambano yake mengi, wanaona kama Mwakinyo anazingua hivi, anapiga kwa kuvizia.
Mwakinyo sio kama anazingua, ule ni mchezo, na siku zote mtoto anapokuwa huwa habaki pale pale, huwa anasogea, na hata mtu mzima anapozeeka huwa habaki pale pale, azidi kusogea. So huu ni mchezo ambao yeye ameupenda na ni fani yake, so kila siku anakuwa. Ni sawa na mbegu ambayo umeiweka imeota, inaendelea kukua. Ni kama mti basi, umetoa matawi, leo unatoa matunda, ndio hivyo. So anaboreka, yani anakuwa bora zaidi. Yeah.
Na uwekezaji wa bondia kama Mwakinyo kumtengeneza unachukua fedha nyingi sana. Je, nyinyi mnafanyaje kuandaa labda mtu mwingine ambaye atakuwa pamoja na Mwakinyo kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu tunaona ni bondia mmoja tu ambaye anafanya vizuri Tanzania kwa saizi?
Mabondia wanaofanya vizuri sio mmoja, ni uweledi wa uelewa mabondia wenyewe, kwa sababu kama watakuwa na uelewa nini wanataka na nini wanafanya, basi sidhani kama bondia ni mmoja Tanzania. Mabondia ni wengi ambao wanaweza kufanya, ni ile fursa tu hawajaipata kwa kufanya jambo lao kwa usahihi.
Mnafanya kitu gani kuhakikisha kwamba Mwakinyo ataendelea kubaki juu na kuendelea kuwa na mafanikio kama haya ambayo tumekuwa tukiyashuhudia?
Sio sisi, actually ni yeye mwenyewe binafsi anafukuza mpaka wapi, yani ndoto zake zipo wapi. Sisi ni watu ambao tuko pembeni, tunamwangalia kumnyoshea njia, la tunamwambia usikunje huku, kunyoosha, afanye hivi fanye hivi, lakini ni bondia ambaye ni mwelewa, anaelewa na anajua nini anataka. Yeah, so hatupi changamoto kama watu wanavyodhani kama mabondia wanakuwa na changamoto, hapana.
Mara baada ya pambano nilikukuta umekaa na Mwakinyo, ndio maana nikawa nasema huyu ni daktari ama ni nani? Kile ni kitu gani ulichokuwa unafanya? Kikawaida unafanya kitu kile ili iweje?
Wapi?
Wakati ule huku ndani ya vyumba vya mapumziko.
Bondia ametoka kwenye fight, yuko kwenye pressure, yani yupo kwenye pressure, na pale alipokuwa yupo ilikuwa damu yake inachemka na alikuwa anatembea anahangaika. Alifika kukaa, ni kawaida ya kila binadamu kuwa vile, lazima uvue viatu aweze kupumua kwa raha, unamfungua zile bandage ili awe amerelax. So lile ni jambo la kawaida na ni lazima umfanyie vile.
Mkiwa kama mnasimamia michezo, tumeona pambano la Tony Rashid limepata kidogo rapsha na hatimaye kuonekana kama mapambano kuonekana kama upande wa Tanzania haujaridhika na hatimaye kuchukua hatua za ziada. Nyinyi mnafikiri mnaweza mkashiriki kwa mchango gani kusaidia upande ule wa Tony Rashid?
Sio tunaweza tukashiriki kwa mchango gani? Tony Rashid ni bondia wetu na huu ni mchezo. So ule ulikuwa ni mchezo, wasubiri kitu kingine. Tumetia kwenye kinu, tutakitwanga wakisikie kinavotoka. Cheers.
Asante.
Poa.